Kunisaidia nisaidie, mimi hapa nilipo nateseka, nateseka. Nilitoka Kenya naacha mtoto wangu na miezi 2, naja kujitafutia maisha huku, nafika huku bosi wangu anaona ninajaza maziwa, wanajibu yake alizaa. Sasa mimi hapa nilipo nina wiki 2 tu, na wiki 2 hizi tayari naambiwa kazi yangu ya kunyonyesha mambwa. Jamani, saidieni, saidieni, nanyonyesha maumbwa mimi binadamu.
Hello guys, welcome to JKTV show. And if you have not subscribed to my YouTube channel, kindly consider subscribing to my YouTube channel. Leo nataka kuongea mambo kuhusu Saudi Arabia na serikali yetu ya Kenya. It is very bad kuona msichana Mkenya ameenda SAUDIA na kazi yake ni kunyonyesha watoto wa umbwa. Very sad. It is very sad. There is a video trending ina circulate kwa social media. Msichana Mkenya ananyonyesha watoto wa umbwa. It is very sad, my fellow Kenyans. It is very sad. Better tukufie nyumba zetu kuliko kwenda kunyonyesha maumbwa. And you feel this video will hurt you, I'm sorry. But it is very sad when we allow our ladies kunyonyesha maumbwa kule SAUDIA. Sijaiona hata siku moja mtu wa Saudi akiteswa Kenya. Sijaiona, unless kama kuna mtu, go to the comment section uniambie ni nani amewahi teswa kutoka SAUDIA. And this government is watching what's happening in SAUDIA, but no action has been taken. Kuna video imetrend kwa mtandao and I'm urging this government for Ruto. Kindly take action. If you are not going to take action, sisi wananchi tutachukua sheria kwa mkono yetu. We will start revenge. Better be enemies of Saudi Arabia than kutesa wasichana wetu. Eh? Mutatesa aje wasichana wa Kenya eh? Wanyonyeshe umbwa. Next sasa mtaanza kuambia wapike umbwa. Next walale na umbwa. Where is our Kenyan government? Our MPs, our leaders. We elected you to work for us. Hatukuwachagua mwende kulala. These are our ladies. These are our ladies. Wanateseka in Saudi Arabia. Kindly, I'm urging this government of bottom up. This time we need a change. If Saudi Arabia will not change, then look for our ways. Look for alternative on how to help our ladies. This government, you promised jobs, you promised youth funds, you promised hustler funds, I mean. Where is this hustler funds? I think so many of you mnaweza sema ni mapema sana kuuliza hustler funds. But look here, huyu msichana ananyonyesha umbwa. Kama angepewa capital hata aanze kuuza mayai, do you think angepitia hii mateso? Kindly, I'm urging this government, act swiftly to ensure our girls are safe wakiwa Gulf. Those people staying outside Kenya, especially these Saudi Arabians, eh? Warabuni, wasichana wetu wanateseka. The ministers wenye wako responsible in that department, you know yourself. You people, you are joking. We gave you this job and you must work. Better we be enemies of Saudi Arabia than be slaves. Sasa sisi tunakuwa colonized and this watu wa Saudi Arabia wako Kenya, wako comfortable. They are comfortably sitting. Comfortably sitting, working, eating. But sisi watu wetu ni machozi. Where is our Kenyan government? When our ladies are breastfeeding dogs, that's very stupid. Kindly, I urge my president, kindly act, take an action. Take an action. You are the president. You are the commander in chief. Take an action. Akina Gachagua, wacha kelele. Take an action. Help our ladies. Help our youth. Our youths are running out of Kenya because there is no jobs. You promised us you were going to create jobs. Create jobs.
Kindly guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you and I love you so much.